Naam, asalamu alaikum mabibi na mabwana. Ni siku ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ikiwa ni mwaka 2025. Hapa ni karibu na eneo la Clock Tower, eneo la mnara wa saa katikati ya bara la Afrika, kutoka Cape Town Afrika Kusini na Cairo nchini Egypt ama Misri, na ikiwa hapa ni katikati ya jiji la Arusha, ikiwa ni hapa Arusha City kwa maana jiji la Arusha, ambako basi katika kukumbushana tu ni kwamba jana kulifanyika tukio kubwa lilokusanya maelfu ya wakazi wa jiji hili la Arusha, mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani na watu mbalimbali kutoka hapa nchini, ambako walikuja kushiriki maadhimisho ya kitaifa ya kufunga mwaka, tamasha la kufunga mwaka ambako iliongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo meya wa jiji la Arusha, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipata kuwahutubia wananchi hapa. Leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 na bado activity mbalimbali zinaendelea hapa, lakini katika yote TBC Television ya Taifa ilikuwa mubashara hapa na meya wa jiji letu la Arusha alipata kuzungumza kutoka hapa katika eneo hili la mnara wa saa sambamba na wananchi wengine mbalimbali.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa niwatakie heri sana ya mwaka mpya wa 2024 25 kumradhi. Na kiukweli jambo jana lilifana sana, lakini kwa siku tatu zilizopita mji wa Arusha ulizizima. Watu waliokuja hapa mimi hata idadi yake sijui, lakini kiukweli jambo hili lilifana sana. Jambo kama hili huwa mimi nimezoea kuona kwenye miji ya wenzetu wa nchi zilizoendelea kama mji wa New York, mji wa Paris, mji wa Tokyo, London na kadhalika, lakini sina uhakika sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kama jambo hili liliwahi kutokea, au pengine Afrika Mashariki na Kati au Afrika nzima inawezekana, kwa sababu nimebahatika kusafiri kwa nafasi yangu mara nyingi, na kuna wakati mwaka mpya unanikuta niko kwenye mji mkuu wa nchi fulani, lakini ninachojua mimi watu watapiga mafataki, watu watashangilia, lakini kukusanya watu wengi kiasi hiki mimi kwangu mimi ni mara ya kwanza kuona katika ukanda huu wa Afrika. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, jambo ambalo limechochea uchumi wa mji wa Arusha kwa kiwango kikubwa sana. Ng'ombe waliochinjwa hapa mimi sijui idadi yake ni kiasi gani, lakini vinywaji vilivyonyweka hapa, bia, huwezi kuamini, bia ziliisha katika mji wa Arusha, ikachukuliwa Moshi na bado hata zile za Moshi zikaisha. Na ndugu mwandishi wa habari, ukiangalia leo ni tarehe 1 ambapo kwa kawaida saa hizi watu walikuwa manyumbani kwao wanaenjoy, lakini ukiangalia eneo hili la Mnara wa Saa watu wamejaa, bado wanaendelea kufurahia mwaka mpya. Kwa hiyo mimi kongole kubwa iende kwa Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa mkoa bingwa kabisa, ambaye ana maono makubwa na amesema matukio kama haya yataendelea. Lengo la mkuu wa mkoa anataka kuona watu wakifanya biashara, uchumi ukikua na hali ya maisha ya wakazi wa jiji hili na mkoa wa Arusha kwa ujumla ikipanda kwa namna zote. Kwa hiyo kongole kubwa kwake, lakini kongole nyingine kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, daktari ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyezindua ziara yake ile maarufu ya Dere Tour katika mji wa Arusha. Kiukweli tunampongeza sana rais, watu wa Arusha wanampenda na tuna imani naye. Kwa hiyo ni washukuru wananchi wote wa halmashauri hii ya jiji la Arusha, wananchi wa halmashauri zingine 6 zilizobaki na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuchukua muda wao kuja kushirikiana nasi katika siku tatu hizi za moto katika mkoa wetu wa Arusha, katika eneo hili la Mnara wa Saa ambayo ni katikati ya bara la Afrika, kutoka mji wa Cape Town kwenda mji wa Cairo. Tunawashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Miundombinu ya maendeleo kwenye maendeleo yote ni jambo la msingi sana. Jiji la Arusha katika kuhakikisha kwamba barabara zetu zinapitika kwa mwaka, wakati wote wa mwaka, tumenunua greda jipya, tumenunua magari mapya zaidi ya shilingi bilioni 2 imetumika kwenye bajeti hiyo, na tunategemea kuanza shughuli hiyo wakati wowote kuanzia sasa hivi. Lengo ni kuhakikisha kwamba barabara zetu zinapitika. Tunataka kuunganisha Arusha yote, vitongoji vyote, mitaa yote na kata zote iwe inapitika kwa wakati wote wa mwaka. Kwa hiyo mimi nawahakikishia wananchi kwamba maendeleo yatafanyika kwa kiwango cha juu sana. Asanteni sana. Niwatakie tena heri ya mwaka mpya na msherekee kwa kiasi. Enjoy responsibly. Thank you very much.
Kuambia nimezunguka huku nyuma, nimemkuta mwananchi hapa nyuma ameuza kreti karibia 200 ya bia pale. Wengine mpaka sasa hivi wanauza nyama choma, wengine kule wameshamaliza, watoto wanacheza kule wanapata raha. Hapa jana ilikuwa hapashikiki mtu yoyote. Tumepokea, tumefurahia na tulikuwa tunaomba na tunaombea mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan aendelee kumpa mkoa wetu, amuongeze miaka 20, aendelee hapa hapa atupe burudani, kwa sababu jana kila mkoa kila mtu alikasirika kwa ajili ya Arusha yetu. Tumepata raha ya kutosha na tunamwombea Mungu mkuu wa mkoa na tumwombea mkuu Meya wetu wa Arusha wamefanya amazing ambayo haijatokeaga. Ndio hayo tulikuwa nakwambia, na mtu aliyokosa jana amekosa mambo mengi katika mkoa wa Arusha.
Asante sana. Majina yako tena?
Jina langu naitwa Loni Elias Laiza, ni mwenyeji wa Arusha, nimezaliwa hapa Arusha. Tumefurahi na tumefurahia kila kitu jana iliyofanyika hapa.
Jina naitwa Cecilia Gregory, ni mkazi wa hapa Arusha. Jana ni kitu kilitokea kikubwa sana cha tofauti ambacho hakijawahi kutokea Arusha tangia miaka yote. Nampongeza meya wetu, amefanya mambo makubwa sana. Pia nampongeza na mkuu wa mkoa wa Arusha hii, wote wamefanya mambo mazuri na mambo yameonekana, kila mtu amekubali. Wafanya biashara wanafanya biashara zao kwa uhuru, wanaingiza mahitaji ya watoto wao, na pia tunapenda waendelee na hii ratiba kila mwaka, basi watufanyie kitu kama hichi.
Na mimi naitwa Salum Seleman Salum, Salum Seleman Salum, mkazi wa Arusha, mzaliwa wa Arusha. Ndio tumefurahi sana jana, celebrate vizuri katika kupokea mwaka 2025. Tumefurahi sana, tunamshukuru kwanza, tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda kwa kusupport sisi vijana wa Arusha. Tumefurahi, tumepata burudani ambayo haijawahi kutokea. Tumefurahi sana na tumefurahi kitu kingine, na usalama ulikuwa ni mzuri, tumeenjoy. Tunawashukuru viongozi wa usalama, tunamshukuru RPC wetu, OCD wetu, mkuu wetu wa wilaya. Kwa kweli tumefurahi, tumecelebrate vizuri, watu mpaka asubuhi tumecelebrate vizuri, watu wameenjoy, hakuna mtu aliibiwa simu, hakuna mtu alikufa, hakuna mtu alichomwa kisu, hakuna mtu aliibiwa simu, watu wametembea, vijana wamecheza mziki, wamefurahi sana kwa kweli.
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Rais Samia Suluhu kwa kuweza kutuletupa viongozi ambao wana maono ambayo ni ya mbele zaidi. Kwa kweli wakazi wa Arusha, hichi tulichokiona tunaonaga Ulaya.
Ni nini umeona hasa mimi?
Na kikubwa kwanza ni furaha ya wananchi, na kwa mara ya kwanza katika jiji la Arusha hatujawahi kuona mwaka mpya ambao tairi haijachomwa wala tairi haijachomwa tairi.
Jana wala hamna vibaka.
Kibaka akifika hapa anachanganyikiwa. Kibaka mwenyewe akifika anajiuliza mbona sifanyi kazi? Kwa sababu nafasi zipo kumbe za kufanya kazi.